Wa Pili sura ya 19. Wafalme wa Pili sura ya 19. Tunaanza kusoma fungu la 14. Wafalme wa Pili sura ya 19, tunaanzia fungu la 14. Waliofika Wafalme wa Pili sura ya 19 waseme amina. Ambao hawajafika waseme subiri kidogo mchungaji. Okay, nitasubiri nikiwa nasubiri. Mzee nashukuru kwa kumtambulisha mama mchungaji, na kwa kuwa umemtambulisha basi sitasema mengi zaidi, lakini leo pia mama mchungaji atatuhudumia katika ibada ya leo. Wafalme wa Pili sura ya 19, tunaanza kusoma fungu la 14. Wewe ambaye tunakusubiria, tumekusubiria ya kutosha, sasa tunaanza kusoma. Neno la Bwana linasema, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameiharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali kazi za mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiye Bwana Mungu, wewe peke yako. Siku zote Bwana huwa anatubariki tunapofungua na kulisoma neno lake. Kwa dakika hizi chache zilizopo mbele yetu, tutaangalia somo lenye kichwa kinachosema leta madhabahuni. Leta madhabahuni, leta madhabahuni. Tuombe. Asante Bwana, asante kwa sababu ule muda na ile saa imefika ambayo sasa inabidi useme na kanisa lako. Useme kwa sauti ya upole na useme kwa sauti ya uwazi, ili mapenzi yako yakasikike kwetu kwa mara nyingine tena. Utukufu wako ukadhihirike mahali hapa siku hii ya leo. Na huduma hii Bwana ikawe ni huduma ya pekee ambayo itatengeneza kumbukumbu na historia katika maisha yetu ya imani. Uliahidi ya kwamba wewe Kristo ukiinuliwa juu unaweza kuwavuta watu wote kwako. Ajenda yangu mahali hapa ni moja tu leo, Kristo, kukuinua wewe juu. Ninaomba uinuke kabisa juu kuliko vitu vyote. Inuka kuliko maneno ya mhubiri, inuka kuliko mawazo ya mhubiri, inuka kuliko mtizamo wa mhubiri, inuka kuliko kiburi cha mhubiri, ili wewe Kristo ukapate kuonekana. Na ukionekana wavute wanaume na wanawake hawa na watoto hawa na wazee hawa kwako, wasogeze karibu na penzi lako. Tunapofungua neno lako hatuwezi kuja kwa kiburi, maana hili sio gazeti, hili sio chapisho, sio kitabu kingine tu. Ili kuelewa neno lako tunajua ya kwamba tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukategemea elimu yetu, degree zetu na PhD zetu. Hapa Bwana tunakutegemea wewe. Na usiposema katika ibada hii Bwana, tutakuwa kuja kwetu hapa ni kupoteza muda. Ninakusihi na kukuomba Bwana, sema tena, sema kwa uwazi kabisa, ili hata walio wadogo kuliko wote wakayasikie maneno yako. Na maneno hayo yakalete uponyaji, maneno hayo yakalete faraja, maneno hayo yakalete tumaini, maneno hayo yakalete ushindi dhidi ya dhambi, maneno hayo yakatusogeze karibu na penzi lako. Asante kwa sababu siku zote umekuwa na kawaida ya kusikia maombi yangu. Asante kwa sababu haujawahi kuacha kujibu, hasa ninapoomba katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Ili tuelewe kinachoendelea kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, itatubidi turudi nyuma kabisa mpaka kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Tuanze kutembea kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12, halafu tufike tena kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19. Na tukitembea kutoka Mwanzo sura ya 12 tukafika kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19, ndipo tutakapoelewa nini Mungu anachotaka tukipate kwenye huduma ya leo kupitia kitabu cha Wafalme wa Pili. Na kwa kuwa nimeshasema narudi kitabu cha Mwanzo na nitakwenda nitahubiri mpaka nifike kitabu cha Wafalme wa Pili, nadhani tu itabidi leo mvumilie mchungaji. Mzee wa kanisa alikuwa ananiambia hapa tunamalizaga ibada saa 7 kasoro robo. Leo tutaendaenda mpaka saa 8, 9 hivi. Tukichelewa sana 9:30. Kwenye kitabu, jamani, tuko nyumbani mwa Bwana. Hii ni sehemu tu ya utulivu na furaha. Kwa hiyo muwe na amani. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia niende wapi? Furahia kukaa hapa ndani. Usiwe na pressure ya kuwahi. Mwanzo sura ya 12, Mungu anamuita mtu anayeitwa Abraham. Anamwambia Abraham, toka katika nchi unayokaa, nenda mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Na nchi hiyo nimekupatia kama urithi wewe na familia yako. Lakini Mungu pia anamwahidia Abraham ya kwamba japo hauna mtoto sasa, mimi Mungu nitakubarikia uzao na utakuwa na watoto wengi kama nyota za mbinguni na mchanga wa baharini. Abraham anaenda na anafika katika nchi ambayo Bwana alikuwa amemkusudia kufika, na hii ni nchi ya Kanaani. Anakaa pale. Anapokaa mtoto anachelewa kuja. Mtoto anapochelewa kuja, kama ilivyo ada na kawaida ya binadamu, tukiona mapenzi ya Mungu yanachelewa huwa tunawahi sana kumsaidia Mungu. Leo naomba niwaambie watu wa Mwenge, Mungu hahitaji msaada wako, anajitosheleza. Kuna watu tumejitolea kumsaidia Mungu. Tunadhani kwamba wajibu wetu sisi ni kumsaidia Mungu. Na ndio maana hata mshiriki yuko radhi atukane kwa sababu anamsaidia Mungu. Mshiriki mwingine yuko radhi ampige mtu ngumi kwa sababu anamsaidia Mungu. Yupo mshiriki ambaye haongei na mshiriki mwenzake kwa sababu anamsaidia Mungu. Wewe mshiriki mwenzangu, Mungu ana uwezo wa kujisaidia mwenyewe, anajitosheleza. Abrahamu anamsaidia Mungu kwa kupata mtoto anayeitwa Ishmael. Mtoto ambaye anaitwa Ishmael sio mpango wa Mungu. Na kwa kufanya mikato haifanyi mapenzi ya Mungu kubadilika. Hata ukitumia njia za mikato, mapenzi ya Mungu yanabaki kuwa pale pale, hayahami, hayasogei. Mungu anamwambia Abraham, sawa, umejitahidi, umefanya miundombinu, umepata mtoto, lakini hayo sio mapenzi yangu. Tulia, mpango wangu ni kwamba huyu mke wako Sarai akupatie mtoto. Sarai akiwa amezeeka, Mungu anafungua tumbo lake, Sarai anapata mtoto anayeitwa Isaka. Isaka anapokuwa anatafutiwa mke anayeitwa Rebeka. Isaka baada ya kumwoa Rebeka, of course Rebeka naye alikuwa na matatizo yake mengi tu, alikuwa mwongo mwongo hivi, mama fulani hivi ambaye bado sijamuelewa sana. Okay, Rebeka anapoolewa, Mungu anambariki Rebeka, anapata mapacha, watoto wawili ambao ni Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Hawa mapacha walikuwa hawapendani, walianza kugombana kuanzia tumboni, wakagombana baada ya kutoka tumboni, wakaendelea kugombana vizazi na vizazi. Urithi wao wa kugombana umeendelea hata leo. Pale Mashariki ya Kati, Waarabu na hawa wa Israel wanapogombana ni uzao tu, ni ndugu wale wanaogombana, lakini ndugu zao walianza kugombania tumboni. Sasa Yakobo anaiba mibaraka ya kaka yake anayeitwa Esau. Anapoiba mibaraka au mbaraka wa uzao wa kwanza, mama yake anamfanyia mipango Yakobo atoroke kwenda kwa mjomba wake anayeitwa Laban. Anapofika kwa Laban tu mara moja anamuona binti anayeitwa Raheli na anampenda huyu Raheli. Anampenda kiasi kwamba anapoenda kuongea na mjomba wake Labani ili amuoe Raheli, anaambiwa fanya kazi miaka 7.
Na kwa sababu alimpenda, neno linasema Yakobo akafanya kazi miaka 7. Baada ya miaka 7 akapewa mke. Lakini sasa yule mke hakuwa Raheli, alikuwa ni dada yake na Raheli anayeitwa Lea. Lea ana matatizo. Moja ya tatizo la Lea ilikuwa ni macho. Alikuwa sio mzuri wa kuvutia. Yaani alikuwa ana makengeza fulani hivi. Wengine wanasema chongo, wengine makengeza, utajua mwenyewe. Lakini hakumvutia Yakobo. Na hakuwa mzuri kama Raheli. Yakobo anasema huyu siye ninayemtaka. Anapoenda kwa mjomba, mjomba anamwambia utaratibu hapa bwana, mdogo olewi kabla mkubwa. Sasa fanya kazi miaka 7. Kijana anarudi anafanya kazi miaka 7 mingine, miaka 14. Miaka 14 neno linasema yeye aliiona kama vile ni siku moja. Yaani miaka 14 ya kufanya kazi, kwa namna alivyompenda huyu binti aliona kana kwamba ni siku moja. Akaoa binti. Sasa Raheli ambaye ni mpenzi wake. Bahati mbaya Raheli alikuwa ni tasa, hana uwezo wa kupata watoto. Lakini Lea, Mungu alikuwa amembariki, mama alikuwa anazaa. Lea akazaa mtoto anayeitwa Reuben, Lea akazaa mtoto anayeitwa Simeon, Lea akazaa mtoto anayeitwa Lawi, Lea akazaa mtoto anayeitwa Yuda. Hapo hawa wote wakizaliwa, huyu Raheli hana mtoto. Mjomba akaona ngoja nimsaidie Yakobo, akampatia mjomba ambaye ni Labani, ambaye ni baba yake Raheli na Lea, akampatia Yakobo masuria hawa wawili. Kwa hiyo sasa Yakobo ana wanawake wangapi jamani? Wanne. Twende pole. Kuna mambo Biblia inatuagiza tufanye, kuna mambo Biblia inatuamrisha tufanye, kuna mambo Biblia inatupendekezea tufanye, na kuna mambo kwenye Biblia yanayotajwa kama historical fact. Hawa masuria walikuwa ni historical fact. Biblia haijashauri, haijapendekeza. Kwa hiyo wewe baba na wewe kijana, usitoke hapa unasema umekuwa justified kupata suria. That is just an historical fact. Walionielewa waseme amina. Wale masuria wawili wakazaa watoto 6 kati yao. Kwa hiyo watoto wanne wa kwanza ni wa Raheli. Kuna watoto 6 hapa katikati ambao ni watoto wa hawa masuria wawili. Halafu Raheli akafunguliwa tumbo akazaa watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Yusufu, wa pili anaitwa Benjamin. In fact, Raheli akimzaa Benjamin ndio alikufa. Alikufa wakati anamzaa huyu Benjamin. Sasa ukiwaweka watoto wote wa kiume wa Yakobo, ana watoto 12. Wanne wa Lea, 6 wa masuria wawili, wawili wa mwisho wa Raheli, watoto 12. Haya ndiyo makabila 12 ya taifa la Israeli. Walionielewa mpaka hapo waseme amina. Sasa hawa ndugu 12 hawakumpenda ndugu yao mmoja anaitwa Yusufu. Wakamtengenezea miundo mbinu. Kwa wale ambao wamekuwa wakija juma zima watagundua kwamba ninafanya revision ya kile ambacho tumejifunza juma zima. Yaani hili somo tunafanya tu revision. Kwa hiyo na tunakusaidia tu wewe mama ambaye haukuja, angalau na wewe upate japo angalau mbaraka wa siku ya mwisho. Okay? Wakamchukia Yusufu, wakamtengenezea miundombinu ya kumuua. In fact hawakumuua, wakamuuza Misri. Walipomuuza Misri, Yusufu akaingia kwenye nyumba ya mtu anayeitwa Potifa. Pale mama Potifa akampenda. Mama Potifa akataka kumfanya huyu kijana kuwa kibenteni wake. Alikuwa na miaka 17 tu. Akataka hizi habari hazijaanza kwenye karne yenu hii leo. Yalianza Mama Potifa alipoanza kufanya miundombinu ikakwama. Yusufu kwa sababu ya uaminifu wake akatupwa gerezani. Akiwa gerezani akatafsiri ndoto. Yule aliyemtafsiria ndoto akatolewa akaenda kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme. Siku mfalme anapoota ndoto, na hili ndiyo kusudi la Mungu kumruhusu Yusufu kuuzwa kutoka kwao kwenda katika nchi ya ugeni. Mfalme anapoota ndoto, mjakazi anamwambia yupo kijana anaweza kutafsiria ndoto. Yusufu anaitwa kwa mfalme, Yusufu anatafsiri ndoto. Yusufu anapotafsiri ndoto, mfalme anampenda. In fact, mfalme anamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu wa Misri kwa kipindi hicho. Huyu alikuja kama mtumwa, sasa amekuwa waziri mkuu. Anapokuwa waziri mkuu, Yusufu anawaalika familia yake, anawaita ndugu zake zote na anaita wazazi wake. Wanakuja. Wanapokuja na kuingia Misri kwa mara ya kwanza, hawa watu wanaingia kama royal family, wanaingia kama ndugu wa waziri mkuu. Lakini shida Ningekuwa na muda ningehubiri hubiri linalosema don't overstay your welcome. Na kwa sababu walikaa zaidi ya mwaliko wao, baadaye sasa wanakuja mafarao wengine ambao hawajali mambo ya historia wala hawasumbuliwi na mambo ya historia. Wanaamua sasa, Farao anauliza hawa ni nani? Anasema hawa ni Waisraeli, walikuwa na ndugu yao, alikuwa waziri mkuu Yusufu sijui nini. Anasema hawa kwa jinsi wanavyozaliana watakuja kututawala hapa, kwa hiyo tufanyeje? Wakawafanya kuwa watumwa. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyoingia utumwa Misri miaka 430. Kwa hiyo walikuja kama royal family, lakini kwa sababu wame overstay their welcome, kusudi la Mungu ilikuwa ni Yusufu aiokoe dunia kutokupigwa na njaa muda huo, na baada ya kusudi hilo Yusufu alitakiwa arudi kwao, lakini kwa sababu amenogewa na ame overstay his welcome, sasa wamekuwa watumwa miaka 430, utumwa kama matokeo ya ku overstay their welcome. We mama, umekuja kutembelea watoto kutoka Musoma, Mwanza, sijui na wapi wapi. Muda ukifika, ondoka, rudi. Don't overstay your welcome. Ukikaa hapo ndo utaanza, oh, vijana, mkwe haniheshimu, hanipendi. Don't overstay your welcome. Rudi kwako, mzee anakusubiri kule. Na kama linakuhusu, kaza macho mtizame mchungaji, wala usiangalie kushoto wala kulia, usiangalie chini, watakushtukia wewe. Kaza macho umtizame nani? Binti, umekaa kwenye mahusiano, huu ni mwaka wa 3, hujawahi kutambulishwa kwa rafiki zake jamaa, hujatambulishwa kwa wajomba, hujatambulishwa kwa wazazi. Wewe upo tu, you've overstayed your welcome my friend. Wave goodbye, nenda. Don't overstay your welcome. Sijui kama mnanielewa. Umefanya kazi pale, bosi anakusumbua, huu ni mwaka wa 17, ofisi hiyo hiyo, hupandi cheo, haufanyi chochote hapo hapo, miaka 17. Bosi anakusumbua, anakutesa. Acha kumsumbua mchungaji Mganda akuombee. Labda umekaa zaidi ya muda uliokusudiwa kwenye ofisi hiyo, anza kufikiria namna ya kutafuta kutoka hapo. Wapo mabosi wengine ambao kweli ni wabaya na wanasumbua watu, lakini wapo wengine ambao wamekuja kukushitua wewe kwamba you've overstayed your welcome, look for another job. Maybe you deserve better than where you are at the moment. Watu wa Mwenge, sijui mnamuelewa mchungaji. Hilo sio somo la leo, ngoja nisonge mbele. Kwa hiyo baada ya miaka 430 ya utumwa, Mungu anamuinua Musa na Musa anawatoa wana wa Israeli. Wanaenda mpaka wanairithi nchi ya ahadi. Wanapoirithi nchi ya ahadi, haya, hii ni revision, mzee Fimbo ulikuwepo siku zote. Hii ni revision. Wanapoirithi nchi ya ahadi, Mungu anawapatia utaratibu wa uongozi ambao unaitwa waamuzi. Mungu anaanza kuwainulia waamuzi kati yao. Hawa waamuzi wawe wanawaongoza. Kwa wale ambao wamekuja katikati ya juma, wanaelewa ni kwa nini Mungu aliwainulia waamuzi hawa watu. Waamuzi wanafanya kazi, lakini baada ya muda, kama wanadamu tulivyo, wanasema mbona Mungu umetupatia utaratibu wa uongozi tofauti na mataifa ya jirani, na sisi tunataka tufanane kama mataifa yanayotuzunguka. Wenyewe wanaongozwa na mfalme na sisi tunataka kuongozwa na mfalme. Hii habari ya waamuzi, we are tired of being peculiar. We are tired of being unique. We want to be like them. Warumi sura ya 12 inasema do not conform but be changed in the likeness of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio shida ya kanisa letu. Tunataka tu kufanana na watu wengine. Unaongea na watu, unajua Waroma. No, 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 no. We are peculiar people. We are not called to be like the rest of the world. We are a chosen generation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema mnataka mfalme, mfalme ndiye mnataka, mfalme, chukueni, tafuteni, chagueni. Wana wa Israeli wanapopewa nafasi ya kuchagua mfalme, wanachagua mtu mrefu kuliko wote na mzuri kuliko wote. Yaani hivyo ndio vigezo vya mfalme waliokuwa wanamtaka, mrefu na mzuri. Natamani dada mmoja angeelewa kwamba vigezo vya kuchagua mwenzi wa maisha sio kwenye urefu na uzuri tu. There has to be more than urefu na uzuri. Hata msiposema amina, habari ndio hiyo. Unaweza ukachagua mrefu na mzuri asiyemcha Mungu, mrefu na mzuri asiyejali mambo ya Mungu, mrefu na mzuri yani anapiga kwelikweli, anapiga, yani wewe ndio unageuka kuwa punching bag, anarusha mkono kwelikweli, lakini ni mrefu na ni mzuri. There Wenyewe wanaseto kwa ajili ya mrefu na mzuri. Na sasa ufalme ndio unaanza, tunaanza kuongoza sasa taifa kupitia wafalme. Wafalme wanaongoza, wanaongoza. Hapo mbeleni hii Israeli inagawanyika mara mbili. Tunaanza sasa kuingia kwenye kitabu cha wafalme. Tumeshatoka huko, tunaingia kitabu cha wafalme. Israeli inagawanyika mara mbili. Kuna kitu kinachoitwa Israeli ya kaskazini, mara nyingine panaitwa Ephraim, mara nyingine panaitwa Manase. Ukisikia hiyo ni Israeli ya kaskazini, ambayo mataifa 10 ya wana wa Israeli wanakaa Israeli ya kaskazini. Halafu kuna kitu kinachoitwa Israeli ya kusini, ambayo iko commonly known kama Yerusalem au Yuda. Na huku kwenye Israeli ya kusini yanakaa makabila mawili ambalo ni kabila la Benjamin na kabila la Yuda, na baadhi ya Walawi wanakaa huku Israeli ya kusini. Walionielewa mpaka hapo waseme amina. Unapokuja mwaka 722 kabla ya Kristo, historia ya taifa la Israeli inaenda sasa kubadilika. Anainuka mfalme wa Waashuru anayeitwa Senakeribu. Senakeribu anaongoza taifa la Waashuru, na Waashuru wanafahamika kwa kuwa wakatili. They don't kill for purpose, they kill for pleasure. Waashuru hawahitaji kusudi la kufanya maangamizi, hawahitaji kusudi la kuua. Wenyewe wanaua kwa sababu wanafurahia kuua. Huyu Senakeribu anasema sasa ninaenda kuipiga Israeli na ninaanza kule kwenye mataifa 10. Anaenda kule kaskazini mwa Israeli. Huyu Senakeribu mfalme wa Ashuru anaanza kufanya uangamizi kwenye makabila 10 ya kaskazini. Anapiga kabila moja baada ya jingine, anapiga, anapiga, anapiga mpaka anahakikisha amemaliza wote wote. Wanaosalia wachache wanaotoroka wanaenda kuoa makabila ya jirani. Kwa hiyo damu yao inachanganyikana na ile pure blood ya Israelites inapotea kule kaskazini. Amepiga kote, amemaliza makabila 10 yote ameua. Na ndio maana baada ya kitabu cha Wafalme wa Pili hausikii tena habari za makabila 10 ya kaskazini, kwa sababu Senakeribu amepiga, amemaliza yote. Anapomaliza kupiga kule kaskazini, anaamua sasa kugeuka na kushuka kusini. Anatuma wajumbe kwenye ufalme wa kusini, ambapo ndio tumepaita Yerusalem au Yuda, kwenye yale makabila mawili. In fact, huyu Senakeribu alimaliza kule kaskazini kiasi kwamba hata Wayahudi mnaowaona leo wanatoka tu kwenye hizi kabila mbili, ya Benjamin na Yuda. Hizi nyingine zote alimaliza. Kwa hiyo anaposhuka anatuma wajumbe na maaskari kwenda kumwambia mfalme wa kusini ambaye anaitwa Hezekia ya kwamba ninakuja sasa kukupiga. Kwa hiyo wale wanajeshi wa Senakeribu wa taifa la Waashuru wanakuja huku kusini, wanasimama nje ya geti la Yerusalem, wanaanza kupiga kelele, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni enyi wakazi wa Yerusalem, tumekuja kuwapiga. Rahisisheni vita hii kwa kutoka nje mkiwa mmepanga mistari moja kwa moja mkielekea Ninawi. Mkijaribu kupambana na sisi tutawapiga na tutawamaliza. Na msijidanganye kwamba Mungu wenu atawatetea, maana ndugu zenu wa kaskazini wanamwabudu Mungu huyo huyo. Kwani alikuwa wapi tukiwapiga na kuwamaliza? Tulichowafanya wakazi wa kaskazini ndicho tunakuja kuwafanya ninyi. Jiandaeni. Vitisho vinakuwa vikali. Hezekia anadhani ya kwamba Waashuru wamekuja kumpiga kwa sababu wanahitaji pesa. Hezekia akachukua reserve ya dhahabu na fedha yote ya Yerusalem akaenda kumpatia Senakeribu. Senakeribu akamwambia, ninashukuru kwa dhahabu na pesa, lakini kukupiga bado nitakupiga pale pale kama nilivyokuwa nimekusudia, kwa sababu Waashuru hatuui for purpose, we kill for pleasure. Hata kama hatuna kusudi la kukupiga, tutakupiga. Tunafurahia kupiga. Hezekia akaona mambo yamekuwa magumu. Neno linasema Hezekia akaenda kwenye hekalu la Bwana, akachukua sadaka za Waisraeli, sadaka ambazo wajane na wanyonge walikuwa wamemtolea Mungu wao kama sehemu ya ibada, sadaka ambayo ilikuwa ina kazi maalum. Hezekia kwa uoga wake akaenda kwenye nyumba ya Bwana, akachukua fedha iliyokuwa imetolewa kwa Bwana, akaenda kumlipa Senakeribu, Nitakupiga kwa sababu nimekusudia kukupiga. Hezekia akaogopa, akidhani kwamba the issue is money. Biblia inasema Hezekia akaingia kwenye hekalu. Hekalu lilikuwa limepambwa kwa vito vya thamani. Hekalu lilikuwa na dhahabu zinazoning'inia. Neno linasema vitasa vya hekalu vilikuwa ni vya dhahabu. Akaving'oa, akakusanya vito vyote vya thamani kutoka hekaluni, urembo wote wa hekaluni, akampelekea Senakeribu mfalme wa Waashuru, akidhani ya kwamba labda akimlipa Senakeribu atamwacha. Lakini pamoja na kumlipa vito vya thamani kutoka kwenye hekalu la Bwana, Senakeribu anamwambia, kukupiga ni lazima nikupige, kipigo kiko pale pale. Sasa Israeli hawana fedha yoyote, hawana dhahabu yoyote. Nyumba ya Bwana, hekalu la Bwana limeondolewa, sasa limebaki kuwa kama pagala. Pesa na vyote wameenda kumlipa Senakeribu, na bado Senakeribu anamwambia nitakupiga, toka, jisalimishe ili uokoe maisha ya watu wako. Hezekia anapoona mambo yamekuwa magumu, Hezekia anaenda kwa mtumishi wa Mungu aliyeishi kipindi hicho anayeitwa Isaya. Sasa Isaya sio tu nabii wa Mungu, Isaya ni babu yake na Hezekia, kwa sababu Hezekia ni mjukuu wa mtu anayeitwa Uzia au Uza, ni mjukuu. Na huyu Uza na huyu Isaya ni mtu na cousins. Kwa hiyo Hezekia anapoenda kwa Isaya haendi tu kwa nabii wa Mungu, bali anakwenda kwa babu amelemewa. Anaenda analia, babu, hebu ongea na Bwana, tumeshamkosea, sadaka yake tumegawa, hekalu lake limebaki kuwa pagala tumegawa, ongea na Bwana tuone kama atatuokoa kutoka kwenye mkono wa Waashuru. Isaya anaongea na Mungu jioni ile. Mungu anamwambia Isaya, mwambie Hezekia mtumishi wangu arudi nyumbani akalale usingizi wa amani, maana mimi Mungu sasa nimechukua vita hiyo na nitampiga Senakeribu na majeshi yake.